Sala, leo nimeamua kukufuata ili unipeleke kwa mganga wako. Natamani sana kusafisha nyota yangu, maana nahisi itakuwa imechafuliwa.
He, kwa nini umefikiria hivyo? Mwenzako sina mganga na wala sijawahi kwenda kwa mganga.
Usinifiche, usinifiche. Wewe nakujua vizuri. Tumesoma wote darasa la kwanza, lakini wote tumeferi. Hakuna aliyewahi kufaulu kati ya mimi na wewe. Sasa leo hii mwenzangu, wewe umefanikiwa na ni muda mfupi tu. Sasa unamiliki magari, unamiliki majumba, unamiliki mali, una biashara zako. Sasa wewe unaniambiaje huo utajiri umeupata wapi? Au mwenzangu umejiunga na chama cha Freemason?
Aka, mimi sijajiunga wala nini. Kwenye maisha, wewe mwenyewe ndo unachagua uishi maisha magumu au uishi maisha mazuri.
Si ndo unielekeze sasa? Umetumia mbinu gani ili uweze kuishi maisha mazuri kama haya? Maana unanichanganya, nashindwa kuelewa.
Sawa. Sasa mwenzangu, hapo ulipo unatembea na magari zaidi ya 25 ya ICT. Sasa wewe mwenyewe ndo utaamua utembee mwenyewe au uchukue hayo magari uishi maisha mazuri.
Kumbe hapa natembea na magari mengi zaidi ya 20 magari zaidi ya 25. Kivipi yani? Nielekeze.
Mwenzako, nimeuza figo moja nikapewa milioni 250. Sasa wewe hapo unatembelea figo mbili halafu bado unaendelea kuwa masikini, wakati bado unatembelea nyota, mali, kila kitu.
Sasa hapo kidogo nimekuelewa. Kwa hiyo figo moja milioni 250. Kwa hiyo nikiuza figo zote mbili inakuwa milioni 500 kamili, si ndio hivyo?
Sasa tatizo lako, tamaa zitakuponza. Ukiuza zote utatembelea nini? Uza moja tu ili upate mtaji wa biashara.
Sawa, nimekuelewa. Sasa nitafutie mteja na mimi nikauze figo moja au vipi?
Fanya matangazo kwenye vyombo vya mahabari, wateja utawapata muda sio mrefu.
Yaani yule mwanamke amepata utajiri wa ghafla, halafu kumbe ametumia njia rahisi. Mimi bado nipo nipo tu, niendelee kuitwa masikini wakati kumbe utajiri unakuja bila hata kuhangaika. Lakini ameniambia nitangaze biashara zangu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya mahabari. Sasa hapa nilipo sina hata buku na sijui nitakula nini mchana huu. Sasa nitatumia nini kutangaza biashara yangu ili nipate mteja haje anunue figo moja? Da. Lakini mimi nina akili zangu timamu, siwezi kukosa mbinu ya kutumia. Yes, nataka niandike tangazo nikaliweke kila mahali. Baada ya muda kadhaa, wateja wataanza kunipigia simu. Mimi nina akili zangu timamu. Njaa inauma jamani. Da. Imetiki. Halafu mbona kama namba ngeni? Hebu ngoja. Halo?
Halo?
Unaongea na Mr. Richard. Bila shaka tunaongea na Selemani. Namba yako nimeiona kwenye matangazo kuwa wewe ni muuza figo. Sasa mke wangu anaumwa na ana uhitaji sana wa figo. Je, utaniuzia shilingi ngapi?
Ndiyo bosi, bila shaka ndo mimi. Halafu nauza milioni 250, lakini nimeamua kutoa ofa, nitakuuzia milioni 200.
Okay, basi njoo hapa hospitali kwenye Swahili Medical Center, madaktari bingwa, ili tuweze kulikamilisha hilo.
Ehe, sasa hapa nimemaliza kazi. Cha kufanya nasubiri muamala usome kwenye akaunti yangu. Jambo la kwanza kabisa, naenda Dubai kula bata ili mradi nirudishe damu. Maisha mengine yataendelea baadaye, sio waini kabisa. Lakini mbona kama wanachelewa kuniingizia? Naona kama muamala haujasoma bado.
Ah, mke wangu, mke wangu umeniacha mwenyewe. Sasa nitaishije mimi? Ah, Mungu wangu we.
Bwana Richard, vipi mbona unalia tena? Alafu vipi mbona kama mnanicheleweshea kutuma pesa yangu?
Selemani, naomba unisamehe. Mke wangu amekufa. Kwa hiyo haina haja tena ya kukupatia pesa, maana ameshafariki tayari.
Oya mzee, usilete utani kwenye masiara. Eti kwenye masiara tena. Usilete utani kwenye maisha ya watu. Sasa kama mke wako amefariki, mimi nahusika vipi? Pesa yangu bado iko pale pale. Tuma pesa yangu sasa hivi haraka iwezekanavyo.
Selemani, nisikilize, maana naona kama hatutaelewana. Mke wangu amefariki, na kama bado unahitaji figo yako, nenda kamfuate mochwani ukachukue figo yako.
Halo.